Leo rafiki yangu, nataka nikuambie na nikutie moyo na nikuambie usiogope, usiogope, usiogope. Watu wanapokukataa, ndugu wanapokukataa, marafiki wanapokukataa, majirani wanapokukataa, maadui wanapokukimbia, lakini pia hata wale uliowasaidia sana wakala chakula chako wanapokuinulia kisigino chako, usiogope wala usijihukumu na ukahisi kama Mungu amekuacha. Yesu wanafunzi walimwacha, watu wengi wakina Daniel hadi kurusha kwenye tundu la simba. Si kusema walitenda kosa, bali waliona Mungu na haki yao wakawaumiza. Mwanadamu yeyote anayetenda haki kwenye ulimwengu wa dunia ya uovu huu, jua huyo atapata mashambulizi. Mwanadamu yeyote anayetenda haki lazima atakataliwa, ataumizwa, ataharibiwa. Yesu hilo jambo alilisema kwamba kama mimi ni walivyonikataa, kama mimi walivyoniita Beelzebuli, na kumbuka mtumwa hawezi akawa zaidi ya mwalimu wake. Kama mimi nimekataliwa, nimeitwa Beelzebuli, na nyie msiogope wakiwaita hivyo, ila wakifanya hivyo kwa ajili ya utukufu wa jina langu, msiogope, shangilieni, kwa sababu hata manabii wa zamani waliwafanya hivyo. Lakini pia ni kupitia hilo utapata thawabu na kuanza kuongozwa na Mungu. Mwanadamu aliyeshikiliwa na wanadamu, huyo mwanadamu ataikosa sauti ya Mungu. Lakini ndugu anapokutenga, jamii ikakutenga, watu wakakutenga, watu wakakuonea, watu wakakuumiza, hapo ndipo Mungu anaanza kusaidia. Kumbuka Mungu wetu ni Mungu wa wanyonge, wa wahitaji, watu wasio na msaada. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaac, Mungu wa Yakobo. Wengine wanategemea shetani, mizimu, mashetani, ndio maana wanatenda mambo yasiyo haki na dunia inawasapoti. Kumbuka dunia yote iko mikononi mwa yule mwovu. Yesu mwenyewe alisema. Kwa hiyo kama dunia nzima ipo kwenye mikono ya shetani, na kama tunavyojua hata ndivyo ilivyo, kwa sababu unaweza ushangae familia nyingi, fanya research, asilimia kubwa ndani ya familia waliookoka kabisa, wanaomjua Mungu na wanaotembea katika ukweli wa Mungu, sio ule ulokole majina au kusema mimi ni Mkristo. Ile kuwa Mkristo unafata sheria, kanuni za Kristo, unaishi maisha matakatifu, umejitenga na uovu na unamtii Mungu. Ina maana watu kama hao wana vita kubwa sana kuliko wale Wakristo ambao unakuta anaenda kanisani lakini ni mzinzi, mlevi, mnywa pombe, mvuta bangi. Anaenda kanisani lakini ni anaenda kuzini, anaenda kanisani lakini pia ni msengenyaji, ana wivu, anaenda kanisani lakini anaenda kwa waganga. Hao sio Wakristo, na hao wote wataenda jehanamu ya moto. Ila tunazungumzia yule Mkristo ambaye ameamua kujikita katika Mungu na kuwa tayari kukimbia yote maovu yasiyompendeza Mungu. Mfano ni dada, wewe unataka sawa uolewe, lakini mwanaume analazimisha akuzini kabla ya ndoa na unakataa. Unashangaa na kuacha, anaenda kuoa mtu mwingine. Au unashangaa una marafiki, marafiki zako wengi ni matajiri lakini hawamchi Mungu. Kwa hiyo unakuta muda mwingine hutopata msaada na watakutenga. Kwa sababu gani? Wewe unamjua Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu yeyote aliye karibu na Yesu lazima atapata shambulio. Kwa nini? Yesu anasimamia haki. Hakuna mwanadamu hapa duniani ambaye hana roho wa Mungu ndani yake anahitaji kutenda haki. Dunia hii watu wengi wanasifia uovu, wanasifia mabaya, wanasifia chuki, wanasifia zinaa, wanasifia kuachana. Ndio maana unaweza kushangaa una kampani ya vijana ambao wanasifia uzinzi na malaya. Unashangaa ni wadada, ni umbea na kuvaa na kujiangalia. Hakuna ambaye yuko busy na kusoma neno na kumtafuta Mungu. Kwa hiyo haya yote yanatufundisha nini? Yanatufundisha hivi kwamba watu wanapokukataa usikimbilie kujijaji kuona kwamba wewe umekosea. Angalia kile ulichokibeba ndani yako, huenda ndo anachopiga vita. Watu hawatukatai kwa sababu sisi ni watu fulani, wanatukataa kwa sababu ya kile kilichoko ndani yetu, future yetu, hatima yetu. Mtu yeyote aliyeanza kumjua Mungu, ina maana Mungu anaweka nuru juu yake. Sasa wengi wataona wivu, Wengi utawaudhi kwa sababu wakikuona tu wanahisi kama kufichuliwa siri zao. Kuna wengine utaanza kuwaona kwenye ulimwengu wa roho, mtu anakuja kukuua, mtu anakuja kukunywesha dawa, anakuja kukuzini, anataka kufanyia baya. Utaanza kumuona kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hayo yote ukiwa unayafanya, ina maana adui anakasirika. Adui anaona ni kama sasa wewe haufai. Ndio maana unashangaa jirani anakukataa, hakusalimii, ndugu anakukataa na kuacha, au anakutendea mabaya, hata kama ulimlipa mema, hata kama ulimfanyia kila kitu unachokijua kizuri, hata kama ulikuwa unajinyima ili yeye apate faida, lakini huyo huyo ndo ataanza kukunuia mabaya. Huyo huyo ndo atakayeenda kwa waganga, na kama ni mchawi, huyo huyo ndo atakaye kufunga, na unampa hela ni kama unampa msaada, kumbe anaipeleka kwa waganga ili kufunga riziki yako. Utashangaa huyo huyo ndo atakayeiba nywele zako hata kwenye ulimwengu wa roho. Huyo huyo ndo utashangaa anachukua nguo yako ya ndani au nyayo zako au ili kusudi akuumize. Sasa utajiuliza kwa nini? Lakini nataka nikwambie, jua una kitu cha thamani. Watu wanapokukataa, watu wanapokuonea, watu wanapokuona haufai, wewe walipe mema kwa mabaya waliokutendea. Wasamehe, wabariki, waombee, waachilie. Kila wakati wabariki na kuwaombea mema. Kila wakati wasamehe na kuachilia. Kila wakati nena maneno ya baraka juu yao, wala usilipe baya kwa baya, maana ukilipa baya kwa baya, mabaya hayataondoka nyumbani kwako. Yeyote aliyechimba shimo, kama wao wamechimba shimo ili utumbukie, watatumbukia wao. Kama yeyote aliyeviringisha jiwe kwa ajili yako, atalitamponda yeye. Lakini na wewe ukilipa baya, ina maana yale uliyoyatamka yatakurudia wewe. Kumbuka hapa duniani lazima tumsikilize Mungu kuliko hisia zetu au hisia za wanadamu. Ni kweli vita inaweza kuwa ni kubwa, unahisi hivi nitapitaje? Lakini yeyote anayenyenyekea chini ya mkono hodari wa Bwana anaweza kuyaona mambo makuu na kushinda kila jaribu. Jaribu linapokuja ukalipokea kwa furaha na ukamshukuru Mungu na ukamkaribisha ili akusaidie Roho Mtakatifu, na kupa uhakika utapita kwa ushindi. Lakini unapopata ukaogopa, ukakata tamaa, ukachoka, ukapiga kelele, ukawa na stresi, ina maana shetani ndipo anafurahi, kwa sababu shetani analeta mauti kupitia hofu, mashaka. Na silaha za shetani ni hofu. Silaha ya shetani ya pili ni kukupa uovu. Silaha ya tatu ya shetani ni kukupiga kwa nguvu za giza. Unashangaa mwili unauma. Kwa hiyo huwezi ukaomba kwa sababu mwili unauma. Huwezi ukaomba au ukapata nguvu kwa sababu maadui unaona wako pande zote wanakutishia. Wengine watatuma viumbe vya kukutisha, labda makunguru, labda mapaka, mapanya yanakuja nyumbani. Unaanza kuogopa. Unashangaa vitu wamerusha ndani, mapanya ya ajabu ajabu. Kwa hayo yote yanakuja ni shetani anatumia njia. Kwa mashambulizi ya shetani hayawezi yakakuua, ila kinachoweza kuwa ni hofu juu ya yale. Usipoogopa, Mungu yupo na anakutetea. Kumbuka walio upande wako ni wengi kuliko walio upande wa adui. Kwa hiyo silaha nyingi za adui zinazuiwa kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana tangu waanze kutaka kukua mpaka sasa hakuna aliyewahi kukua. Unapofika hatua ukakata tamaa, ukahisi kuchoka, kumbuka ni mangapi Mungu amekuvusha mpaka leo. Ni wangapi ambao wameshatangulia mbele ya haki, lakini wewe mpaka leo unaishi. Tangu utotoni ni nani walishawahi kupenda? Unakuta hapana. Kwa jua hata leo hautokufa. Ugonjwa huu hautokufa. Ukiwa ni Mkristo hakuna chochote cha kuweza kukuua nje ya mapenzi ya Mungu. Ila unaweza kupata changamoto kidogo, lakini unaposimama na Mungu utapata muujiza na utashinda Kristo. Leo nakuombea kwa Mungu uimarike. Be strong, be courageous. Kuwa kama Joshua. Mungu anamwambia uwe hodari tu na moyo wa ushujaa. Tena Yesu akamwambia, si mimi nimekwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa? Hebu angalia. Hiyo ni Joshua 1:5 mpaka 9. 1:1:5 mpaka 9. Lakini hebu angalia, ukisoma kitabu cha Kutoka sura ile ya 14 mstari ule, tukiangalia mstari ule wa 13 14, wana wa Israeli wamefika kwenye bahari ya Shamu, hawana cha kufanya, wanaogopa, wanalia, wanaona kama wanaenda kuuawa. Kwenye maisha unapofika hatua ukawa hauna kama cha kufanya chochote kibinadamu, ndipo Mungu analeta njia. Unapofika kwenye maisha ukaona kwamba sasa hapa mambo yamezidi unga, maji yamezidi unga, sina chochote cha kutegemea, hapo Mungu ndipo anapokuwa tegemeo. Mungu anahitaji Akili ya kibinadamu na misaada ya kibinadamu kwenye mawazo yetu tuitoe. Tunapoitoa hapo Mungu anajionyesha. Sasa wengi kwa sababu Mungu labda tumuoni kwa macho, tunakuwa na mashaka naye. Lakini leo nataka nikwambie, ni mengi amekuvusha mpaka leo. Ni mengi anakupigania kwa siri hata uone. Ungeshapata ajali, ungeshakufa, kwa sababu wanaoyanena na wanaoyatenda maadui kinyume chako kwenye ulimwengu wa roho ni mengi. Na muda mwingine unakuta asilimia karibu 99 ya wanaokuchukia ndiyo idadi, au wanaokuchukia ni asilimia 99, wanaokupenda ni asilimia 1. Na anayekupenda hata hakufanyii chochote. Lakini wale wanaokuchukia kila wakati adui haachi kushambulia, kunena maneno, kwenda kwa waganga, kufanya kila mbinu uanguke. Lakini jua yuko Mungu nyuma ya kila mashambulizi unayopata. Kwa ukizidi kumjua, ukampenda, ukamwamini, sasa utayaona makubwa zaidi. Mengi ataanza kuyafichua sasa wazi wazi na kuweka wazi kila kitu. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Usiogope, wewe ni mtu mkuu sana. Roho wa Mungu anaishi ndani yako, lakini pia walio upande wako ni wengi. Soma Wafalme wa Pili 16:6, Yohana wa kwanza 4:4, na pia ufalme wa Mungu uko ndani yako, usiogope. Jeshi lote la malaika, Baba, Mungu na kila kitu, vyote viko ndani yako, hakuna cha kukuweza. Soma kitabu cha Luka 17 mstari wa 20, 21 na 22. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.